Thutha wa mwanake ũrĩa ũrarathirwo akĩendia maski taũni ũgwĩtwo Boniface Mwangi Kariuki wa mĩaka 22 gũgĩkorwo e Kenyatta National Hospital akĩamũkĩra ũrigitani, rĩu aciari ake nĩo Jonah Kariuki wa Nyambura na Susan Njeri Nyambura nĩmarĩtie na makaumbũra ndeto nditũ. Nyina ena maithori Kondorita augĩte atĩ Boni nĩwe irigithathi na mwanake wake wa mũmwe ũrĩa marerete na mathĩna maingĩ ma amu nĩathũgũne nĩ ũkĩa kuona ona ithe arutaga wĩra o wa mĩarĩro. Nake ithe akĩũria thigari igĩe ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao, nĩahoete akenya ũteithio wa kĩmbeca harĩa makaya make maraiguirwo nĩ Eric Omondi ũrĩa ũrathire nginya kwao Murang'a aroria andũ matũme kĩrĩa mũndũ enakĩo nĩguo marĩhe thibitarĩ mbirũ na mahingũrĩre Boni, Jonah na Susan biacara mecokanĩrĩrie. Woi hũthĩra M-Pesa namba ĩno ya 0700463254 ya Susan Njeri kana 0726116292 ya Jonah Kariuki. WOOIYE.
Hi guys, Eric Omondi here. I'm in Murang'a County. We've come to see the parents of Boniface Kariuki. This is Boniface's father, called Jonah Kariuki Nyambura, and this is the mother, anaitwa Susan Njeri Nyambura.
Jerry.
Tuwaletea pole juu kijana wetu ako sawa na atapona na atatoka hospitali.
Naitwa Susan Njeri Nyambura, na hiyo ni first ya kwanza na first born.
First born.
Na sasa nataka nisaidie na maombi. Na Boni atapona. Boni atapona. Mungu wako. Sina mengi.
Pole mama. Namba ya Safaricom ni
0700
0700
463 250 254.
254. Jina umesema ni?
Susan Njeri Nyambura.
Haya. Na namba yako?
Namba yangu ni 0726 116 292.
Na jina ya M-Pesa ni?
Jonah Kariuki.
Jonah Kariuki.
Tumekula shida sana kabla afike hapo. Tumesema ni asanti, na wale pia watasimama na sisi. Tutaomba Mungu awabariki na asimame nao.
This is their house. Yeah. Kama kawaida ukionyesha kidogo tuta. So we're going to support them with the hospital bill. We're going to support them with the business, both for the father and the mother. We will support Boni once he comes out of the hospital. Tutamsaidia pia. We're going to stand with this family. Team Sisi kwa Sisi. Please send whatever you can. Tuma your 10 bob, tuma 5 bob, tuma 1 bob, tuma 10,000. God bless you. God bless you. God bless you.
Na anafanyaga kazi ya hawking, alikuwa anauza mask, na mimi pia ni hawking. Na tuseme nimemlea kwa shida sana, lakini sasa niko na huzuni kulingana na sasa mahali yako, lakini si mbaya sana, tutaomba bado atakuwa poa.
Na kijana kwa miaka ngapi?
Miaka ya 22.
Miaka 22. Sasa ni bado mtoto.
Akija shughuli zake za kawaida huwa anatokea mtaa gani Nairobi?
Anaishi
Anauziaga huko, anatokaga Makadara, yeye anauziaga huko commercial. Ana hawk huko.
Baba Boniface, naomba kukuuliza, ungependa kuliambia taifa nini kuhusu kilichopata familia yako?
Mimi ningeomba hao askari wanafanya hiyo mambo wakome, juu wanapiga mtu wa innocent, mtu hana maneno, mtu anajitafutia. Ningeomba wakifanya kazi kwa njia mzuri inaweza kuwa poa.
Ambavyo imesemekana mtoto wako yuko ICU, sijui kama umejiandaa kuhusu malipo ama unahitaji msaada wowote.
Mimi kwa saa hii sijajiandaa juu sasa hata sijaanzia na sijajua vile kutaenda, alafu vile kutakuwa.
So my name is Edwin Kagia. I'm a vendor. Yesterday we were doing our business as usual. We were venting mask with Boniface Kariuki Mwangi. Fortunately, alikuwa anauzia mask pale Imenti. Fortunately, askari akakuja, akaanza walini tear gas canisters ndio zilikuwa zinalia. So akiuza mask pale, askari akamkujia akampiga makofi. After that akainua mikono. Baada ya kuinua mkono ndio askari aliweza kumshoot na akaweza kuanguka. So from there aliletwa hapa Kenyatta na amekuwa akishughulikiwa na madaktari. Pa hai personally mimi tumeweza kumuona na baba yake na tumeweza kuona ako uhai. Ile notion yenye iko kwa social media ati ameweza kuiaga dunia, ningetaka kuclarify kwa Wakenya kuwa Boniface Kariuki Mwangi ako uhai na tunamuombea Mungu ili condition yake iweze kuwa poa. Manake huyo ni kijana mdogo alikuwa anajitafutia. Vijana wengi walikuwa wanaibia watu, lakini yeye alikuwa anauza mask vizuri. Na tungeweza kusema ya kwamba mambo ambayo yamekuwa yakifanyika katika taifa letu la Kenya, kuona askari wakisumbua vijana wakifanya biashara zao ni makosa sana. So sisi tungetaka kusema at this nyancha, tungetaka kusema ya kwamba Boniface Kariuki Mwangi ako uhai, na tungezidi kusema ya kwamba tuweze kumuombea ili aweze kuendelea vizuri. Hayo tu ndio tungeweza kusema.
Jambo la kwanza ni kuwa vile nimesoma kwa mtandao ati kijana ameaga asubuhi, niliamua kuthibitisha kama hilo jambo ni la kweli ama si la kweli. Nikapigia daktari hapa Kenyatta ambaye tuna uhusiano na nikamuomba aende pia ahakikishe. Akaniambia pia alikuwa ameona hiyo social media post, lakini alipoenda kule kwenye ICU alirudi akanipigia simu akasema kwamba kijana yuko hai, na hapo ndio nikatoka kuja kumuona, lakini nimefika hapa na nimezuiliwa kuingia kule, lakini sio kitu kwangu, sio kitu muhimu ati lazima nimuone kwa macho, ni kuhakikishiwa kwamba ako hai. Mimi nimetosheka, na kama vile wamesema hawataki niingie kule, sitaingia kule. Nitasema tu tuzidi kumuombea Mungu ili hao madaktari ambao wanamshughulikia waweze kuokoa maisha yake.
Inasemekana kwamba mbali na Boniface Kariuki wapo waandamanaji wengine ambao waliletwa katika hii hospitali. Una ujumbe gani kuhusu hilo?
Sijapata namba kamili, lakini madaktari wamesema kuna watu wengi wako hapa ambao wameumia, wako kwenye hospitali na wanashughulikiwa na vilivyo na madaktari. So sijapata orodha ya kuangalia kwamba ni watu wangapi wameletwa kwa ajili ya maandamano, lakini muhimu ni kwamba watu wote ambao wako hapa ambao wameumia, ambao wako kwenye hospitali ni wale waliumizwa na polisi ama wale wahuni ambao walikuwa wameletwa na Bwana Sakaja kufuruga hiyo maandamano ya amani. Sasa hakuna mtu hapa ameletwa hapa kwa sababu ya Mungu ama nini, ni kwa sababu ya uhalifu ambao imetendwa na polisi na alafu na gavana wa Nairobi kupitia kwa wale watu walioajiri kuja kupiga vijana kwa barabara. So huyu ni.
Ihinda-inĩ o rĩu rũhonge rwa borithi nĩ rugĩte atĩ Boniface nĩarekirwo surgery na rĩu ndarĩ hatĩka-inĩ. O rĩrĩ nao thigari arĩa maramũrathire nĩo Cleanse Barasa na Duncan Kiprono maraikirio ngono na mararũgamio wĩra na maroka gũkinyio igoti-inĩ ũmũthĩ rũcinĩ kũrĩa mekũhingĩrwo rũmande thikũ 15 ũthuthuria ũgĩkwo mbara nginyo nginya ũrĩke.
Ndũmĩrĩri ya National Police Service ĩraugire atĩ following yesterday's disturbing shooting incident, the National Police Service wishes to provide the following update to the public. The details of the two police officers arrested yesterday are as follows. Number 119413 Police Constable Klinzy Barasa Masinde. Number 117193 Police Constable Duncan Kiprono. The two officers have now been interdicted and are currently being processed by the homicide team, DCI headquarters, pending further action. Additionally, the victim, identified as Boniface Mwangi Kariuki, is recuperating in stable condition at Kenyatta National Hospital in Nairobi following successful surgery. The National Police Service NPS deeply regrets this unjustified act and commiserates with the victim and his family while reaffirming its full commitment to ensure justice is served. Muchiri Nyaga, Director, Corporate Communications Spokesperson, National Police Service. Marũa mandĩkirwo mweri 18 July, June mweri ũyũ tũkĩrĩ. Nayo thibitarĩ ya Kenyatta nĩ marekereirie ndũmĩrĩri ya ũrĩa gwathire Boni akinyio thibitarĩ ena nguraro ya rithathi, makiuga atĩ Kenyatta National Hospital wishes to provide an update on the condition of a patient who was referred to the facility on the afternoon of Tuesday 17th June 2025 after sustaining a gunshot wound during process in Nairobi's Central Business District. The male patient, a trader operating within the CBD, was brought in as a referral at 3:16 p.m. Upon arrival at the accident and emergency department, he was critically ill with a gunshot wound to the head, resulting in severe brain injury and excessive bleeding. The emergency care team, led by the emergency physician Dr. Janet Sugut, swung into action, stabilized his condition, and placed him on life support. A CT scan of the brain confirmed the bullet struck the left side of the head. The patient was then wheeled into the operating theater at around 8:50 p.m., where a complex and delicate surgery was conducted by a multidisciplinary team under the leadership of Dr. Sam Jiro, consultant neurosurgeon. This procedure lasted 2 hours and bullet was successfully removed. The patient was then transferred to the intensive care unit ICU, where he remains on mechanical ventilation. While his condition is still critical, he is alive and under close round-the-clock observation and care by our medical team. In total, 16 patients were received at Kenyatta National Hospital as a result of the protest-related unrest. The injuries ranged from gunshot wounds to blunt trauma. Of these, 7 patients were admitted for further management, 9 were treated and discharged, 2 have undergone surgery, and 4 more are scheduled for surgical procedures today. One other patient remains unidentified, having sustained a skull fracture reportedly from an assault. We commend the swift actions of first responders on the public and the public who ensured the timely referral of casualties to Kenyatta National Hospital. We also acknowledge the professionalism and dedication of our medical staff who continue to respond effectively under high pressure emergency. Kenyatta National Hospital remains committed to providing the highest standard of emergency and trauma care. Further updates will be provided as appropriate with due regard to the privacy and dignity of the patients involved. And Dr. William Sigirai, AG Chief Executive Officer, KNH. Alright, tukiri o hau nake Governor Johnson Sakaja nĩeyeheranĩtie na gwĩkũĩrwo atĩ nĩwe watũmire goons hĩndĩ ya maandamano Tuesday, akiuga atĩ the tragic shooting of Boniface Kariuki by a police officer yesterday is deeply troubling and unacceptable in a democratic society. I call on all the relevant authorities to conduct thorough independent investigation and ensure the responsibility The responsible officer is held fully accountable. Law enforcement must operate strictly within the bounds of the law with restraint, professionalism, and unwavering respect for human rights. Secondly, I believe the time has come for all stakeholders, including national leaders, civil society, the security sector, and the citizens, to engage in a meaningful national conversation on peace, justice, and unity. While the Constitution guarantees the right to protest, I am deeply concerned by the scenes of vandalism, looting, and destruction of property that have marred Nairobi in recent days. Businesses built over years of sacrifice have been vandalized and public infrastructure paid for by taxpayers destroyed. I urge all Kenyans, especially our young people, to reject violence and criminal behavior. Do not allow yourselves to be misused by individuals who exploit lawful, peaceful demonstrations to commit illegal acts. Already, Nairobi has suffered losses estimated in the billions. Businesses have shut down, jobs have been disrupted, and livelihoods destroyed. These are criminal actions punishable by law and must be condemned by every peace-loving citizen. I call upon the National Police Service to act with firmness and fairness to identify, arrest, and prosecute all those responsible for acts of violence, vandalism, and theft. This is critical not only to deliver justice to those affected, but also to prevent further escalation, especially by citizens feeling compelled to take the law into their own hands. To my fellow Kenyans, let us not forget the right to peaceful assembly is enshrined in Article 37 of our Constitution. It guarantees every person the right to assemble, demonstrate, picket, and present petitions to public authorities peaceably and unarmed. However, this right does not override the rights of others to work, to move freely, and to live in safety. The Constitution also mandates the police to protect public order and the rights of non-protesters. I therefore strongly condemn those who seek to take advantage of legitimate protests to incite violence and destabilize our city. We will not allow criminal elements to hijack our democratic space, affirming the constitutional right to peaceful protest. We strongly condemn the destruction of property and private property witnessed last week, perpetrated by hired goons brought in from outside Nairobi. We categorically disassociate ourselves from any gangs, militia, and politically sponsored groups that exploit demonstrations to engage in criminal activities. Finally, I encourage all Kenyans to make use of our democratic institutions, Parliament, the judiciary, and the legal avenues to voice their concerns without resorting to violence. These institutions exist to safeguard our rights, your rights, without putting innocent lives at livelihoods at risk. Let us uphold the Constitution. Let us protect life, property, and our shared future. Let us pursue peace and justice without fear or favor. H.E. Sakaja Johnson, EGH, Governor, Nairobi City County.
Ngĩribotera ceceni ya Muceneneko kuma haha thĩinĩ wa YouTube, ngĩkũria na gĩtĩo tuĩke wa gũsubscribe, gũshare na gũcomment kenda wa video ĩno, na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa TikTok na Facebook Muceneneko. Niĩ njĩtagwo Mũceneneki Wĩgatũ.